Take away, take away, ah, mchawi buku. Take away, take away, take away.
Wewe mbwa, burudi hapa.
Shida nini?
We mtoto wewe. Umeanza lini tabia ya kuanza kutembea na wanaume za watu?
Wanaume za watu? Wewe usimeona mimi natoka shule hapa? Kwa wanaume za watu nimetoa wapi?
Wewe unatembea na mwanaume wa mtu na hapa katoka mjumbe na huyo mama, na nasikia amekuja hapo wewe na Bichiku mmemwanzishia vurugu wewe mama watu na mtoto mgongoni. Hivi hauna huruma wewe?
Ha! Wewe dada unachekesha. Mimi nimetoka shule. Huyo mama yenyewe asubuhi alikuja kuomba chakula. Hajaja kwa sababu ya wanaume. Unaongea wewe yani.
Unasemaje wewe?
Ah bwana.
Tabia mbaya.
Wewe dada vipi?
Ni mabondia ni? Ni mabondia? Mna matatizo gani? Ovyo.
Huyu mwanao huyu anatembea na wanaume za watu.
Wewe sogea. Au mpambano unadhamini nani?
Mwambie huyo mwanao huyo.
Mama, huyu mwanao anatembea na mwanaume wa mtu.
Unamtetea.
Kwa hiyo
Sasa hivi hapa ametoka na mjumbe na saa 9 unahitajika huko kwa mjumbe. Upo?
sasa kinachokuuma wewe nini? Yule naye mumeo? Eh? Unashare naye?
Aha, kwa hiyo kumbe mama ndo anamtuma mtoto.
Wewe nisikize vizuri, mimi naishi kwa kupitia nguvu ya huyu bibi. Upo? Usimuzi mchinja mbwa na wewe. Upo? Wewe mdomo wako naomba utulize.
Yaani kazidi huyo, kazidi, yani kazidi kabisa. Ah, kila kazi anaingilia.
Wewe upajui leba wewe.
Na siku nyingine ukirudia tunaziruka.
Kisha kuna kwanza la kijani wewe.
Kwenda kusemaje mama?
Wewe unasemaje? Koma, kulupua wako. Ovyo. Kulupua wako nimekwambia. Ovyo. Ana miamko ya moto. Nawe nenda ndani.
Umfukuze huyo, hana faida. Mfukuze kabisa.
Wewe shika adabu yako mwenye komwe kama shoka, usinipeleke nimekwambia.
Yamekuwa hayo. Lakini nakwambia kweli mfukuze. Haya hela afanye chochote hapa.
Mnangausha mafuta mtoto watu mpaka chupi yanikae kwenye kiuno kweli jamani?
Mfukuze.
Sogea nisije nikakubuta mimi.
Unipige leo vipi? Nipige muuze mchinja mbwa.
Mibuti ngii kama dafu.
Tumenunulia mwenyewe.
Pita ndani huko.
Eh?
Gubu tu. Mitoto mingine si kama imedownloadiwa. Nitauza mkinichanganya mkiwa humo ndani mbwa nyinyi. Tena nauza shilingi 3,000 tu nipate hela kibutuka.
Take away, take away, take away, ah, mchawi buku. Take away, take away, take away, ah, mchawi buku. Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya.
Oe mdogo wangu, kwa nipe mazingira yangu hapa, nataka nisepe so muda.
Elewi hapa blaza, sikilizia sikilizia midusko ikija.
Uelewi vipi hasa naye mdogo wangu? Afu mdogo wangu kila siku uelewi wewe. Jana umekuja umeleta pigo hizo hizo. Leo umekuja hapo ushavuta ganja zako ndio fight brother, mimi sielewi kwa sababu ushasizi. Wewe umeona mwenzio huyo? Toka kasha kuja hapa kasha kuleta mambo ya miaisho kama wewe unavyoyaleta. Eh?
Sasa blaza, wewe unazingua mwanangu.
Sisi tuna riski mdogo wetu, tunakimbiza na mapolisi huko kuuza madude haya. Mimi ndo nalisha familia hii. Alafu dakika mwisho unavuta unasizi unataka kunipa hela yangu. Wewe vipi wewe mdogo wangu, sikiliza. Yaani kuanzia leo ukija hapa, hela mbele ndo ganja unapewa.
Take away, take away, take away, ah, mchawi buku. Take away, take away, take away, ah, mchawi buku. Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala. Ah, mchawi buku hazipiti dakika bila misala, paka watoto napiga mikwala, mabinti wadogo na mababu wanalala. Ah, mchawi buku unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro kwa kuelemewa na changamoto. Take away, take away, take
Mambo.
Poa, shikamoo.
away.
Sasa unamkia unataka unyime nini sasa?
Sasa nimekukuta. Njoo kwanza. Njoo njoo njoo. Njoo hapa. Alafu mnachukulia mnaniweza kweli yani? Hivi unanichukuliaje labda?
Kwani shida nini?
Wewe ndio umemtuma ule kisha shuda yako aje kuchukua aje kututukana nyumbani, si ndio?
Sasa naye vipi mama mtu sasa uone washikaji zangu wadogo zangu hapa.
Washikaji nini babu?
Nani huyo nimemtuma aje kunya kwenu mbovu? Mimi sijaelewa ujue mama mtu.
Umeua hujui ulomtuma eh? Hujui ulomtuma?
Hebu nichazie kwa mtu anasema nimemtuma tukamuumize nani?
Si huyo mama lako sijui nani yako kaja kutuchamba chamba kaja kunyakunya mbovu tu hapo, hatumuelewi. Wewe ndio umemtuma yeye.
Ah, mke wangu mimi kaja kuchawaza kwenu.
Ndio limekuja kunyakunya mbovu yani alieleweki yani.
Nataka kunyima nini?
Eh, mpaka anamkia mkia unataka kunyima nini?
Nataka kunyima nini kivipi?
Sasa anamkia mkia mtoto mzuri kama anamkia mkia mimi ili iweje sasa? Afu sasa kuna sioni kuna kile kimchumba kile kifurugobe kile kitekea wewe au sio wewe hauna kufananisha.
Kitekea wewe ndo nani?
Kwanza nikuulize, mimi na wewe mama yako unampenda nani?
Sasa mimi nitampenda nani kama mtu? Mimi nakupenda wewe peke yako, yani hamna mwingine zaidi yako wewe yani hapa.
Ungekuwa unanipenda mimi ungemtuma aje kutukana nyumbani kwetu.
Yaani mimi ndo kusikia na kusikia wewe kwamba kaja kutukana nisielewi chochote yani. Tena kama vipi kina imani nitamuumiza kama kaja kutukana mtaani kwa nini aje kutukana sasa?
Umemtuma wewe, wewe unajua chochote ulichomtuma.
Mama mtu, mimi yule sikiliza, mimi yule sijamtuma, yani ndo nakusikia wewe. Yaani
Nitakurusha, nitakurusha.
sema mama mtu, mbona unielewi wakati mimi nakuelekeza nini hapa? Mimi sijamwambia chochote, yani sijui chochote.
Kwanza hapa nimekuja kufuata hela. Nyumbani kwetu wapika ugali na maharage, mimi siuelewi, nataka hela nikale chips.
Eh?
Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka
Utaki au?
Nataka kunyima nini?
panya ndo wanatawala.
Eh, mpaka anamkia mkia unataka kunyima nini?
Nataka kunyima nini kivipi?
Sasa anamkia mkia mtoto mzuri kama anamkia mkia mimi ili iweje sasa? Afu sasa kuna sioni kuna kile kimchumba kile kifurugobe kile kitekea wewe au sio wewe hauna kufananisha.
Kitekea wewe ndo nani?
Kile kishoga chako si shosti yako ile cheusi cheusi hivi chembamba chembamba.
Ah, we kumbe ndo unampotosha yule shule. Eh?
Nampotosha shule vipi? Mimi nimekuuliza hapo yule mimi simtaki yani mimi namuona sasa sikiliza sana nikwambie. Mimi nakuelewa kinoma noma ni mwenzi. Yaani nakuelewa mpaka nisielewe na hiyo rangi yako nikiangalia, yaani tunazidi kupagawa, yaani sielewi kwako mwenzako. Mimi nataka uwe mampenzi. Yaani wewe pale magetoni kwangu pale umepika pakua. Unajua wewe kwanza kutoka na mimi umeona hapa mtaani hamna yoyote anayekusumbua.
Sema mama mtu ushachalaza tena hapa sasa hivi. Ah, mama mtu wewe. Sasa mimi mbona sina hela ndogo sasa.
Hela ndogo nini? Amleti hapa haraka. Na baadaye nakuja hapo kuchukua hela nyingine.
Sema hiyo hela ya puli hiyo.
Hela ya puli nini?
Ni basi hata 5,000.
Na umwambie mbwa wako. Siku nyingine akijichanganya tunaruka. Haya.
Da, dem jingine jao kweli. Sasa ona sasa mimi narudi vipi hapa kwa ndugu zangu? Sidharau hiyo.
Yaani mimi nikae na wewe, si nitaonekana chizi mtaa mzima.
Yaani mwana hapo mtaani wenyewe kote respect, yaani wakiniona mimi kama sijui wameona nini wote wanakimbizana ninavyokuambia.
Kwa hiyo umeshindwana na yule unataka utoke na mimi. Hivyo unajielewa kweli unataka uniharibie future yangu ya baadaye? Wewe hujui kama mimi nasoma?
Kwanza shule achana nayo. Unajua hiyo mazingira shule achana nayo. Hapo mimi nakuoa na kuweka ndani kwa mapenzi afu baridi baridi na kila kitu yani.
Hauogopi miaka 30 au umekunywa asubuhi asubuhi?
Nimekunywa vipi mchumba hapo wenyewe mbona kama hivyo sana wewe?
Alafu mimi sitingishiwi rasta.
Alafu mimi sichaguliwi chaka mchumba mbona kama hivyo sasa?
Ah, sasa utachaguliwa.
Unaweza penda ukampa na
Mbwa wewe.
Ah.
moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro, kwa kuelemewa na changamoto. Take away, take away, take away. Ah.
Unashtua.
Vipi?
Safi, karibu.
Nakushtua nini sasa wakati niko kwangu?
Nimeona leo umewahi kurudi.
Eh, nimewahi vipi kwani?
Nende basi nini chakula.
Sisikii kula. Sema nisikilize. Wewe umeenda kule kwa ule mtoto kwenda kuongea nini?
Mtoto? Mtoto gani?
Wewe usijifanye chizi ujue.
Sasa uniambie nimefanya kitu gani?
Yaani unatoka nyumbani, mmeenda kwenye nyumba ya watu unaenda kucharaza charaza mambo ambayo hayaeleweki. Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Unaweza penda ukampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro.
Mume wangu, mimi mara ngapi nimekukuta nacho kwa kitoto? Eh? Mimi sijakosea kwenda kwao.
Nimeenda ni haki yangu kutetea ndoa yangu. Kuna ubaya gani?
Ubaya.
Nimeenda kukifuata kwa sababu mume wangu unanizalilisha. Hivyo wanawake wote mtaani hujawaona? Eh? Watu wazima hujawaona wanaenda kutembea na katoto kadogo kama kale pale. Uone kama unanivua nguo unanizalilisha. Ukija kufungwa, eh? Ukaniacha na watoto mimi nahangaika. Lazima nitetee ndoa yangu.
Unaona kagani kama mimi natembea naye yule mtoto. Unatoka hapa enda kwa watu tena wanatukana, umewapiga watu wa watu, hapo wanakuja wananifuata mimi kule wanaanza kunichalazia mambo ya kipuuzi. Hapo unafanya wewe mke wangu. Hivi una akili kweli kichwani mwako?
Yani wana roho mbaya watoto. Mimi sijamtukana mtu, mimi nilienda nimeongea vizuri, nimeongea nao vizuri. Wao ndio walionifukuza mimi kwa kunitukana na kuniburuza. Wamenipiga nikiwa na mtoto mgongoni, wananiambia mimi nimewapiga. Mimi nina uwezo gani wa kuwapiga wale? Unanifahamu mimi mke wako. Ni lini nimeshagombana na mtu?
Mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu. Kama nakuheshimu basi inabidi ujiheshimu. Kufuatiliana kwa bidi kuwe na mipaka. Sio kila sehemu unafuatilia fuatilia tu mambo.
Lakini wewe mume wangu ni
Hata kama kwa mume wako ndio kila sehemu nifuatilie fuatilie. Tuheshimiane. Talaka yako inaelea juu juu muda wote itatoka. Sasa endelea.
Mchawi buku, unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro kwa kuelemewa na changamoto. Take away.
Mtume! Ndo mie. Ana waka. Kweli utengeneza snap hapa maua yake.
We mama.
Mtoto nako mtoto kibagamoyo sio shida zangu.
Mama. Aone aibu.
Kitu gani? Aibu ya nini? Namuona aibu nani na wakati niko kwangu?
Vitu hivyo unavyofanya havipo sawa na umri wako. Wewe ndio wa kwanza kumiliki hiyo simu.
Ovyo wewe mwachana na mimi.
Mbona kazi tunayo?
Kama unaweza mtie kamba mumeo mfungie. Kwani kinachokuuma nini bibi?
Wewe mtu mzima, ushakuwa mtu mzima. Hayo mambo ya kufanya watoto 2000, wewe utu uzima shu umekushuka. Unaanza unajisnap snap tu.
Samahani. Samahani kabisa. Nazeeka na uzuri wangu. Si unanielewa? Babako hajakurupuka.
Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala.
Mambo kama unavyoyaona. Mpumbavu.
Watu hao wananunua simu za kujisnap ila hela ya kula wao pechi ya lolo.
Wewe, huo pumbavu wako ongea na huyu mamako, sio mimi. Nitakuvuruga sasa hivi. Unanijua.
Bwana songei na wewe.
Ha? Kwa hiyo mpumbavu wake ananiambia mimi, kwa hiyo na maana mwenyewe mimi mpumbavu pia vile vile. Watoto sasa hivi majeuri. Manganyu kwa muongo wa mboji. Bibi achana nayo. Achana nayo. Usione hapa tunajisnap snap, mimi mwenzo sina hali. Hali yangu tete. Zaidi tu ninawarusha watu roho na mimi nionekane mtu kwenye watu. Na hichi kisimu. Si unanielewa? Maliza maliza basi kama chizi jamani, nikapata japo hivyo visconsi mwenzio.
Kauza hiyo simu upate kula.
Bwana na wewe sasa nikapata hela kula vipi na wakati mimi hapa haya nikiuza hii simu mimi natambaje mtaani? Nilikomwe mimi naliposti saa ngapi?
Hela kununua simu unayo ila hela ya kula hauna.
Hey, Rukia. Rukia leo kunifanyia mie hivyo. Maliza maliza jamani udugu wangu. Hey, njoo najua wewe unipingi, njoo mwanangu. Achana na hili nyambombo.
Sasa nakwambia hivi, hii hela inayoitwa saizi, hela ina masharti hatari.
Ehe. Tena.
Natoa hii hela hii, lakini kwa masharti.
Tawile.
Hii unaiona hii nini? Hii hela hii.
Najua kama hela jamani nipe basi.
Hela nakupa hii. Sasa nenda kanunua kibando chako sijui nini, nisiikute. Na chenji yangu niikute.
Ha!
Mimi natoka.
Makubwa. Ai! Kwenda bwana wewe, ningekumezea pitu sasa ungekuwepo hapa. Unanipangia mimi matumizi mtu mzima ovyo.
Unapokea tu hela, unajua zinapotoka.
Benki zinatoka wapi?
Benki eh? Kwa hiyo mwanao afanya kazi benki.
Sasa nawe utakula maneno yako. Hii hela nikinunua chakula ugusi.
Mimi nakula hela, nakula chakula.
Jeuri tu.
Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo
Uso kazi wa chooni.
Labda nilizaliwa chooni utajuaje?
wanatawala. Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku, take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Mchawi buku.